Na mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha mtazamo wa kaunti. Bila shaka ikiwa leo ni Alhamisi ya tarehe 12 mwezi wa Novemba mwaka 2020, ikiwa bila shaka ni siku ambayo bila shaka tumeweza kujumuika tena kujumuika nawe mpenzi mtazamaji, na kama kawaida unavyojua, ninakuwa na Bwana Samuel Kiboi ambaye ni mwenyekiti wa wafanyikazi katika kaunti ya Trans Nzoia. Karibu sana. Na pia ninaye Bwana Kephar Were ambaye bila shaka ni mwenyekiti wa mashirika ya kijamii kaskazini mwa bonde la Ufa na pia mtetezi wa haki za ng'ombe pia. Karibu sana.
Asante sana.
Na bila shaka nataka tuanze kuangazia swala nyeti hapa Bwana Kephar, tukianza na wewe, maanake jana tuliona kwamba kampuni ya Infotrack iliweza kutoa bila shaka ile list ambayo ya baadhi ya maseneta ambao wamekuwa wakifanya vizuri tena zaidi, na nikiangalia seneta Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen yuko katika nafasi ya kwanza akifuatwa na bila shaka nafasi ya kwanza ni Mutula Kilonzo akifuatwa na Murkomen pamoja na Wasamburu anaitwa Lelegwe Steve Ltumbesi. Bwana Kephar, ukiangalia hii list sijui kama bila shaka inaendana na utendakazi wa maseneta.
Oh, asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wote wa ITV popote mlipo. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushukuru kwamba ni juma lingine tena tumepatana katika kipindi chetu cha mtazamo wa kaunti. Kwa kweli tumeamkia siku ya jana ambapo Infotrack imetoa ripoti na ranking ya masenators wote katika Kenya mzima. Na ranking katika Trans Nzoia County, senator wa Trans Nzoia County Daktari Michael Mbito amekuwa nambari 44 kwa maseneta wote 47.
Naam. 47.
Na pia unaangalia kwamba gavana alikuwa namba 43 kwa maseneta 47. Ukiangalia bwana Madam Nangabo, yeye pia amekuwa katika 40 na kuelekea. Pia ukiangalia county assembly yetu imekuwa namba 47 kwa 47 kwa utendaji kazi, utekelezaji wa kazi.
Katika utekelezaji.
Kwa hivyo hii ina maana kwamba walio mtu ambaye ameweka misingi ya kaunti ya Trans Nzoia ni Gavana Khaemba. Gavana Khaemba yeye ndiye aliweka msingi ya utendaji kazi wa kaunti ya Trans Nzoia. Unaona kwamba imesababisha kwamba utendaji kazi ambayo yeye ameweka kwa miaka 7 iliyopita tunaelekea miaka 8 imekuwa ni utendaji kazi ambao sisi tumelalama tangu tulipoanza mpaka leo. Sasa Infotrack hawaishi Kitale, wako ofisi yao headquarters iko Nairobi, ya hapa Kenya, na zingine ziko nchi zingine mbalimbali. Hii ina maana kwamba yale ambayo tumekuwa tukijadili kila juma tukiongea mambo ya utendaji kazi wa kaunti yetu imekuwa ni swala ambalo wanatazamaji wetu na wasikilizaji wetu lazima waweze kutilia maanani, kwa sababu kazi ya kaunti ya seneta kubwa ni kuleta hela katika kaunti. Yeye anatetea kaunti katika seneti, seneti wanapatiwa pesa. Unaona kwamba seneti tangu seneti ibuniwe hakuna mwaka umerukwa kwamba kaunti ya Trans Nzoia haijapata pesa. Kaunti ya Trans Nzoia imekuwa ikipata pesa kila mwaka. Kwa sababu hiyo ndio unaona kwamba hizi hela zote ambazo wamepatiwa zimekuwa tume raise zile ambaye accountability queries kwa pesa ambazo zimekuja kwa kaunti yetu, kwa sababu gavana na timu yake wamefail completely kwa account kwa pesa ambazo wamepewa zaidi ya shilingi milioni 40, bilioni 49 ambazo zote zimekuja kwa kaunti ya Trans Nzoia. Hii ina maana kwamba utendaji kazi wa gavana ndiye aliweka msingi wa ukatuzi. Misingi yake iko teketeke, misingi yake haina nguvu, misingi yake ni ya ujanja na ufisadi na mambo ambayo imesababisha kwamba women rep akaonekana kwamba hata hajui kazi yake. Kwa sababu hiyo ndio unaona kwamba yeye utendaji kazi yake ukawa ranking kwamba iko very poor. Na unaona Senator Mbito ni chairman wa Health Committee katika Senate. Senator Mbito 2013 alikuwa running mate wa Bwana Kakai Bisau akiomba kuwa gavana. Hii ina maana gani Bwana Mbito kuwa namba 44? Kwanza inaonekana kwamba contact zake na wananchi hayuko karibu na wananchi. Na hii ni ukweli ambao unaonekana katika Infotrack kwamba yeye akiwa namba 44 anamaanisha Trans Nzoia County ya namba 44. But in really sense yule ameangusha county ni Gavana Khaemba ambaye ameweka mikakati duni na kuweka mambo ambayo imefanya ukatuzi ukafeli.
Lakini in terms of representation, hiyo ndiyo imesababisha Mbito kuwa namba 44, kwa sababu yeye si mtu wa kuongea sana katika seneti. Pia hapa chini watu bado wanadhani kwamba Ole Ndiema ndiyo senator, kwa sababu hii senator ambaye anaitwa Dr. Mbito hatembei sana kama vile Ole Ndiema alipokuwa akifanya.
Vile alivyokuwa anatembea.
Imesababisha yeye pia kuchangia yeye kurudi nyuma, lakini kazi yake, majukumu yake kubwa ni yeye kuenda katika seneti na kuhakikisha kwamba kaunti imepata hela, mkao wa kaunti umekuja. Lakini kwa nini awe namba 44? Angalia kijana mtoka anaitwa Cleophas Malala wa hapa Kakamega, amekuwa nambari 5. Nambari 5 Cleo Malala, kijana mtoka amewahi kuwa MCA, sasa ni first term senator, na yeye si dokta kama wetu.
Hata ukimwangalia Wetangula kidogo amejaribu nambari 12 pale.
Ya Wetangula kama wakili amekuwa namba 2, na yeye ni second term serving senator, amekuwa namba 12. Lakini Trans Nzoia mimi na ya, ndugu mtangazaji, niko na shangaa. Trans Nzoia watu ni wakulima, wanalima vyakula, wanalisha Kenya nzima. Trans Nzoia tuna maji, si kwamba we lack water. Trans Nzoia tuna vyanzo vya maji. Trans Nzoia tunapota Bungoma, tunapota Uasin Gishu, tunapota Kakamega, tunapota Marakwet, tunapota wa West Pokot, tunapota Uganda. Trans Nzoia, ukiangalia geographical features ya Trans Nzoia ni kaunti ambayo hata sisi tungekuwa tunakompea, tunapambana na Nairobi na Mombasa, kaunti ambazo zina ushuru mkubwa. Lakini what is the major problem hii Trans Nzoia County? Because of poor leadership. Uongozi ambao hauna miguu, hauna macho, hata hautazami popote, tamaa ya watu walafi kama fisi walioingia ndani ya ofisi kutafuta kula, kujitajirisha na kukaa kwa makorofa na kuendesha magari makubwa, wenye tamaa kabisa. Hawataki watu wa Trans Nzoia, watoto ya maskini wasome, hawataki wafanyabiashara wa kaunti hii waendelee, hawataki hata watu ambao wana ujuzi wa kufanya kazi katika kaunti hii wapatiwe kazi. Hiyo ndio major reason, na hiyo ndio masuala imechangia Senator Mbito kuwa number 44, because senator ni muoga sana. Akiongea tu, akihit one, akiongea kuhusu Khaemba moja, anaenda Nairobi anamaliza miezi 6, hawezi onekana. Namba 2, senator anaambiwa kwamba yeye alipewa tenda na watu wa KEMSA kusupply madawa, na yeye ni mtu ambaye angepambana kabisa ku make sure kwamba county ina deliver. Ameokopa Khaemba, ameokopa hawa watu wanamtisha, anaishi Nairobi. Mimi nimekuwa nikiongea kipindi hiki si mara moja. Tumetishiwa, tumefanyiwa ukora, hata tumechomewa, lakini bado tunaongea.
Bado mnazungumza.
Bwana Kiboi ndio hii tuko naye hapa, ameandikiwa barua ya kumdhalalisha na hata kumpewa mshahara nusu, bado anaongea. Senator Mbito, kama wewe una roho ya uoga ambaye imefanya namba 44 Trans Nzoia County wewe namba 44, uliomba kazi ya nini? Baba yako alikuwa judge, Justice Mbito, mtoto wa judge, tena ni daktari, na mtu muoga kama wewe ungekaa kando, uajiri watu, uache watu ambao wana roho ya kupambana na kuongea, kwa sababu utetezi tangu mwanzo, utetezi si jambo rahisi, ni utetezi mkali mgumu ambao umesababisha hata watu wengine kupoteza maisha. In fact, I'm very sad. Kuja kwa county assembly, county assembly ilikuwa number 47 out of 47. Yani imagine wale ma MCA wetu wako 39 wamekuwa namba 47 kwa 47 Kenya mzima, hakuna mkia kupita hiyo.
47.
Hiyo ndio mkia kamili. Imagine.
Naam.
Yani angalia wale watu tumewachagua. Out of 39 MCAs hakuna MCA ana Prado, wanaendesha maprado. Hakuna MCA hajajenga nyumba za kisasa, modern houses wamejenga. Hakuna MCA mwenye hana loan, wana loan over 20 million kwenda mbele wamepatiwa. Hakuna MCA aenda Kisumu, wote wanaenda Kisumu na kula samaki na kuogelea. Mdomo peke yake ya kuongea hawana. Trans Nzoia hawana. Lakini ile kitu wako nayo ni safari nyingi. Hata tunapoongea kipindi hiki wako Nairobi saa hizi, hata wanaojiongojea kwenda Bomas kesho asubuhi. Wanapenda safari, lakini kuongea matatizo ya watu wa Trans Nzoia na ku raise major issues from the world level hawana.
Yes.
We are very sad kama watu wa Trans Nzoia kuwa number 47 out of 47.
Watu wengi ambao walichaguliwa huko, hata kuna kaunti zingine ambao I'm told kwamba hata walichagua ma MCA, wacha tuseme hata wajasoma kama hapa wetu ni afadhali kidogo, lakini wale wajinga ambao tumeambiwa wako namba 30 sijui 2 33 hapo, lakini wetu ambao ni wajanja na wakora na wanapenda tenda kuchukua katika world level wamekuwa 47 out of 47. Hiyo imechangiwa na uongozi ambao MCA wanaona kwa ofisi ya gavana. Papa ndio gavana. Kama papa mwenyewe ameshindwa kusimamia mji, do you think watoto wataanza ku provide leadership? Hakuna leadership, imeanzia hapo. It is very shameful MCAs county yetu kuwa number 47 out of 47. Wapi tutaenda kulia sisi? Ni wapi tutaomba watu watusaidie? Ni wapi tutaongelea? Kaunti ya Trans Nzoia yenye kulima vyakula, kulima viazi, wana maziwa, wana kahawa, wana majani chai, kuwa namba 47. Si kwamba MCAs wetu wanalalanga njaa. Ndio maana wakienda kwa assembly sasa njaa imewashinda, sasa hata waweze kuchangia. Imagine, aibu kubwa. Aibu kama Donald Trump amepata Amerika. Yaani angalia aibu wana Trans Nzoia tumepata. Ndugu mtangazaji, kwa kweli ni siku ya aibu. Hata hii ni siku ambayo watu wa Trans Nzoia tungekula chakula, tungeomboleza tu mpaka kesho.
Naam, ni aibu sana.
Kuwa namba 47, aibu kubwa sana. Hata mimi bado ninashangaa na kusikitika. Thank you.
Shukrani sana Bwana Kiboi. Kuna ile swala ambalo nataka nikuulize juma lililopita, lakini hatuko kwa pamoja. Gavana aliweza kujitokeza na kusema kwamba mashine ambayo bila shaka inayopima watu virusi vya korona katika kaunti imeweza kuharibika, iko na breakdown kidogo. Bwana Kiboi, sijui kwamba hali iko namna gani sasa, manake ni mashine ya kipekee ambayo ilikuwa ikitegemewa kupima watu virusi vya korona katika kaunti ya Trans Nzoia.
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu wa ITV. Nataka kushukuru sana gavana kuweza kusimama na kusema mashini imeharibika. Mashini haiwezi kuharibika wakati umeweka watu manpower iliyo na faida katika shamba. Kama shamba yako imekosa manager, imekosa nyapara, imekosa mwenye kulima, sharti nyoka itaishi. So kile kimekuja kuishi katika County Referral Hospital ni nyoka ambaye ni kwamba ni shida ambaye inapatikana kutokana na uajiri wa Bwana Khaemba mwenyewe kuajiri watu wasiokuwa na ujuzi katika idara ya afya. Maana chief officer leo angekuwa ni mtu aliyesomea kazi ya afya, angeliacha hiyo kitu ikaweza kuharibika. Waziri angekuwa ni aliyesomea mambo ya afya, haingewezekana. So kwa sababu ya misplacement of human resource, it has caused all equipment in that hospital to be grounded. So nataka kusema shida sio machine, shida ni Bwana Khaemba mwenyewe kwa kuajiri watu wasiojua kitu, na amekwamia hii watu, maana yeye hajakuwa tayari kuona wana Trans Nzoia wanaweza kunusurika namna gani na shida ambayo imetokea ya corona. Anachokifurahia ni kuona day by day, kuona ya kwamba Trans Nzoia inapata hesabu kuu kwa ajili ya ugonjwa ya corona. So shida katika kaunti hii, shida ni Bwana Khaemba mwenyewe, kwa sababu you can't exercise power while you are in hiding. Bwana Khaemba haonekani, ataonekana tu siku ile ambaye mtaona pesa imekuja hapa ya Equity Bank, mtaona yeye akionekana wakati msaada inatoka, lakini yeye mwenyewe hataki kuonekana aonyeshe kwamba hii ndio niko nafanya. So ugonjwa tulio nayo katika hospitali hiyo, hata sasa hivi kitanda moja wanalala wagonjwa watatu. Si kwamba Bwana Khaemba ajui, anajua, ni kwa sababu ya pesa ambayo zimepangiwa asielekezwi mali inatakikana. Imewekwa mikononi ya wafidhuli wachache ambayo wamekuja kufyonza Trans Nzoia, na hiyo ni kuongozwa na chief officer wake pamoja na yeye mwenyewe. Maana hatuwezi kulia miaka nenda miaka rudi kwamba mashini inakufa. Hata unapewa bure kwa msaada na unaiachilia kuharibika. Hiyo ni kusema your leadership is blind. Amekuwa kipofu katika uongozi. Na hiyo ndio imefanya wana Trans Nzoia tutaendelea kuongeza siku baada ya siku tunapata wagonjwa ya COVID-19. Unless kama labda alikaa mahali fulani akasema hesabu ya ugonjwa ikikuwa kubwa ndio utapata pesa mingi, ndio maana wamevunja mashine. Lakini bure tungekuwa na mtu ambaye ni technical officer katika idara ya afya kama chief officer, mashine hiyo inaharibika leo usiku, kesho usiku, asubuhi imetengenezwa. Lakini hii ni kwa sababu ya umbali ya kutafuta na ile utapetevu Ambayo inaletwa, wacha iharibike, tuanze kufanya purchase vitu vingine. Wanapoendelea kupurchase, hiyo ni pesa ya kuliwa. So sisi hapa kama Trans Nzoia tuko na shida. Nikiwa mtetezi wa wafanyikazi katika kaunti hii, ninaona kama kaunti yetu kuongozwa na Khaemba imedhalalisha wana Trans Nzoia, imedhalalisha wafanyikazi na hata hatuko na mahali popote pa kwenda. Maana ninachokijua ni kwamba tunapoongelea hospitali tunaongelea mamilioni ya pesa ambazo Danida ikiwa donor country imeleta fedha nyingi sana, lakini kufika sasa hivi hakuna pesa ambaye Bwana Khaemba anaweza onyesha mwana Trans Nzoia kwamba Danida ilikuja na pesa fulani. World Bank imeleta pesa fulani nyingi sana kwa health department zaidi ya milioni 620 kwa mwaka, lakini haifanyi kazi. Hii ni kusema tulichagua walaji kukuja kuongoza nchi hii na kaunti yetu inazama. Ndipo ukaiona katika hospitali yetu tumekufa, hakuna hata Panadol. Hali tunaenda kwa KEMSA tunaletewa dawa, badala ya dawa tunayoletewa tunaletewa condoms. Ni kama kuongoza, tunaendelesha umalaya katika kaunti yetu. Bwana Gavana ameweza kutuangusha pakubwa sana. Tunapofanya hesabu tunaletwa dawa ya 325 million, tunaletewa condoms box 100. Hiyo ni kusaidia nini mwana Trans Nzoia? Pesa yote wamekula, wamedivert. Iko siku waliandika dawa kwamba wameleta